Ndugu zangu, leo bahati nzuri machifu mpo, Mwipwali va Mtegeta, va Muhanila, va Muhafiwa, va Kilwa, mulibaha neng'ino. Leo ni mimi kama mwenyekiti wa chama nichukue nafasi hii kutoa neno. Mwakani tuna uchaguzi, na mimi kama mwenyekiti wa chama niwaombe wazee wetu wa mila, machifu, kuanzia chifu mwenyewe, mtusaidie ili mwakani tupate viongozi wazuri, waadilifu, watendakazi. Tuna uchaguzi wa wenyeviti wa vitongoji, tuna uchaguzi wa serikali za vijiji, tuna uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji. Kwa hiyo niwaombe pamoja na wale wa madhehebu ya dini tushirikiane kuombea uchaguzi ili uchaguzi huu tuwapate viongozi imara, waadilifu, wanaoipenda kazi yao. Natumaini leo tumezungumza hapa Kalenga, jambo hili litatendeka kwa sababu mko nyinyi mlioshika mikoba, maana nyinyi ndio kamati ya ufundi. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimewasilisha hapa, ndio mwenyekiti wa chama, najua kamati ya ufundi hii itatengeneza utaratibu. Maana juzi juzi hapa kulikuwa na Simba, mkatengeneza kamati ya ufundi, Simba zikakimbia. Kwa hiyo tunajua na wapinzani watakimbia. Kwa hiyo tunajua CCM itashinda.
Naomba niwakumbushe mama zangu wote wa Kalenga, utakapofika muda tujitokeze kwa wingi, tuchukue fomu tujaze na tukakipambanie chama chetu na tuhakikishe chama chetu kinashinda.
Sisi kama baraza la wazee chini ya chifu wetu tuna vikao tumeshavitengeneza na tuna maamuzi ambayo tutaomba serikali ituunge mkono ili inapofikia uchaguzi ujao tuwe tumeshalainisha mambo haya yote na tumeyapiga vita, ikiwemo rushwa. Hayo maneno mengine ya kumuudhi Mungu ni pamoja na rushwa. Rushwa kabla ya uchaguzi mkuu, sisi Wahehe tumeandaa ratiba rasmi ya kukomesha rushwa, rushwa ya aina zote. Hivyo tutaiomba serikali itusaidie pale tutakapokuwa tunataka tutekeleze vipi mambo haya. Ndugu zangu wananchi, nisiwachoshe sana, ni kwamba tunaposherehekea shughuli hii tunatamka kile ambacho tunapenda tu, kwamba tumetamka nini kuhusu hali ya nchi inavyovurugwa na tabia hizi ambazo ni za kishetani na ni za ajabu sana.